Mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na afya njema tukaweza kukutana hapa salama. Lakini niwashukuru nanyi kwa kuja kujumuika nasi japo kwa mwaliko wa muda mfupi. Kipekee na kwa dhati kabisa niwashukuru sana wana Muleba wa grupu linalojulikana kama Muleba Breaking New Muleba Breaking News. Hongereni sana. Kipekee nimefarijika sana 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 kwa tuzo hii. Ni kitu kikubwa sana na kwangu mimi ni kitu cha thamani na ni tuzo, ni tunu kwangu mimi. Wakati wote mimi nina ka library kangu kadogo nyumbani, na ninapopokea vitu kama hivi huwa nahifadhi ili ikawe kumbukumbu hadi kwa wajukuu zangu, na wenyewe wapambane kufanya kazi bora, kufanya kazi iliyotukuka. Tuzo hii imenipa moyo, imeniongezea motisha na ari ya kufanya kazi kwa bidii zaidi. Ukifanya kazi wenzako wanaofanya nao kazi wakaona, wakathamini na wakakupongeza, ni jambo la heshima kubwa. Kwa hiyo nami nimepokea kwamba ni heshima kubwa kwangu na familia yangu. Wanasema Watanzania huwa tuna utamaduni wa kusifia mtu anapofariki. Kwa hiyo nyinyi mmeamua kunisifia nikiwa hai, nawashukuru sana. Lakini pamoja na pongezi hizi nyingi na pamoja na tuzo hii, niseme tu kwamba na mimi nina kila sababu na wajibu wa kuwapongeza Wanakagera wote, kwa sababu ushindi wa Mwenge ni matokeo ya kazi kubwa iliyofanywa na watu wengi, makundi mbalimbali. Kwa hiyo na mimi nitumie fursa hii kurudisha heshima hii kwa wasaidizi wangu wote na wananchi wote wa mkoa wa Kagera kwa kazi kubwa waliofanya mpaka tukawa wa kwanza kwenye ushindi wa Mwenge kitaifa. Nilipata kusema na narudia tena leo, kuna watu huwa wanaenda kukesha pale kwenye Mwenge, wanadansi mpaka asubuhi, lakini wengine wanasema ah, wale nao jamani wanakesha mpaka asubuhi hawachoki. Wale na wenyewe pale wanatafuta maksi, kwa sababu maksi za mikesha Mwenge hautakiwi. Ukiwepo Mwenge kwenye halmashauri yetu au kwenye wilaya yetu, hatutakiwi kulala, tunatakiwa tukeshe nao. Sasa wanakuja kuweka maksi saa 9 za usiku au saa 8 kujiridhisha kweli tumekesha. Kwa hiyo wale waliokuwepo pale, hata kama wengine wamelewa, lakini wanacheza cheza, wanatuongezea maksi. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo kila mmoja amechangia pati yake. Mwingine ameenda kuusubiri barabarani, mwingine ameusubiri kwenye mradi. Ile yote inaonyesha tuna uzalendo, tuna hamasa na maksi zinaongezeka. Lakini wengine wamesimamia miradi kwa karibu, wahandisi, wataalamu wetu wa sekta mbalimbali, maji, barabara, elimu, afya, mazingira na kadhalika, wote wametoa mchango mkubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru kwa dhati kabisa, na niwathibitishie kwamba tutaendelea kushirikiana na wananchi wa mkoa wa Kagera ili namba hii tusiipoteze. Sasa hata kama hatutakuwa wa kwanza, lakini tusitoke kwenye tano bora. Mkoa wa Kagera tumedhamiria kushinda ni jambo moja, lakini kumaintain ushindi ni jambo jingine muhimu zaidi. Kwa hiyo sasa tusirudi kwenye ngapi ngapi kumi na ngapi, 1 hadi 5 tunacheza hapo, ili yoyote atakayetutazama aseme si kwamba walibahatisha, ila Kagera wanajua wanachokifanya. Ndugu zangu wana Muleba, niwashukuru sana, nawashukuru nyinyi mliopo, lakini naomba mkanifikishie salamu zangu za shukrani za dhati kabisa wana grupu wote. Nimepokea tuzo kwa furaha kubwa, na washukuru sana na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.